Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Mungu aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yake, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya 4 ya kipindi chetu cha Majilio katika mwaka B wa Kanisa. Leo tunapoadhimisha Jumapili hii ya 4, tunaalikwa kusema ndiyo isiyo na masharti kwa Mungu na mapenzi yake na mipango yake, ili kumruhusu Kristo Yesu aweze kuzaliwa ndani mwetu na hatimaye kuzaliwa ulimwenguni. Katika Injili tuliyoisikia, tumesikia malaika anamsalimia Maria, salamu uliyejazwa neema, au kwa maneno mengine salamu uliyependelewa. Ndugu zangu, kimsingi kila mmoja wetu ana neema ambazo amejazwa na Mwenyezi Mungu. Kila mmoja amependelewa kwa namna yake. Kwa hiyo, ikiwa kila mmoja amependelewa hivyo, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ana mpango naye. Hivi imetupasa kila mmoja kusema ndiyo kwa mapenzi na mipango ya Mwenyezi Mungu aliyonayo kwake. Kwa namna hiyo, kila mmoja anaweza kumkaribisha Kristo moyoni mwake, na Kristo Yesu akaweza kuzaliwa mwake, na kupitia yeye akazaliwa kwa wengine na hatimaye ulimwengu mzima. Pengine katika mipango hii tunaweza tukawa na mashaka kama ambavyo Mariamu pia alipata mashaka na akauliza, neno hili linawezekanaje kwa sababu sijui mume? Lakini mara aliambiwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na alipokwisha kuambiwa neno hilo, alijikabidhi kwa Mungu na mipango yake akisema, mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Akasema ndiyo kwa maneno hayo, kwa mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni mtumishi wa nani? Wewe ni mtumishi wa Bwana? Ikiwa wewe ni mtumishi wa Bwana, sema pamoja na Mariamu leo kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Na useme ndiyo kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Umruhusu Mungu atende ndani mwako kile anachokikusudia, na hivi namna hiyo Kristo atazaliwa ndani mwako, na kupitia kwako Kristo atazaliwa kwa wengine, hatimaye Kristo atazaliwa kwa ulimwengu mzima. Wapendwa ndugu zangu, tunapokaribia kusherekea Noeli hii, tujitahidi kila mmoja ahakikishe Yesu Anazaliwa ndani mwake kwa kumruhusu aingie, kwa kusema ndiyo, ndiyo kwa Mwenyezi Mungu na mipango yake, ndiyo kwa amri za Mungu, ndiyo kwa sakramenti za Mungu, ndiyo kwa majukumu yake aliyonayo kama baba wa familia, ndiyo kwa majukumu yake kama mama wa familia, ndiyo kwa majukumu yake kama padre, ndiyo kwa majukumu yake kama sister, ndiyo kwa majukumu yake kama buruda, ndiyo kwa majukumu yake kama mwanakwaya, ndiyo kwa majukumu yake kama mwanachama yeyote wa chama kile cha kitume, ndiyo kwa majukumu yake yanayompendeza Mwenyezi Mungu kama kiongozi katika kanisa au vyama vya kisiasa au vyama vya kijamii au serikali. Namna hiyo tutakuwa tumemruhusu Mungu azaliwe ndani mwetu na mipango yake na mapenzi yake yaweze kufanya kazi ndani mwake. Tukumbuke ya kwamba ndiyo ya Mama Bikira Maria ilimweka tayari kukabiliana na changamoto ambazo ziliendana au zilitokana na mpango huo au na utume huo aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunaposema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu, tuwe tayari pia kukabiliana na changamoto zinazoendana na ndiyo yetu. Kwa mfano, Mama Bikira Maria kwa kusema ndiyo alihatarisha maisha yake, maana ndiyo yake ilimfanya Mungu afanyike mtu ndani mwake, akapata mimba ambayo haikujulikana kwa wengi imetoka wapi. Hivi alihatarisha maisha yake, maana kwa kadiri ya sheria angepigwa mawe hadi kufa. Lakini pia kwa kusema ndiyo ikampasa kuzaliwa pangoni, ikampasa kuzalia pangoni, maana alikosa sehemu ya kuzaliwa. Ni changamoto zilizoendana na ndiyo yake, lakini alizikabili kwa sababu alishasema ndiyo na akajiweka tayari. Aliposema ndiyo, akakabiliana na changamoto ya kuishi nje ya nchi yake mwenyewe kama mkimbizi kule Misri. Tunaposema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu na mipango yake na mapenzi yake, tuwe tayari kukabiliana na changamoto zozote zile ambazo tutakutana nazo katika maisha yetu. Tuwe tayari kumpokea Kristo anayezaliwa kwetu. Tukisha kumpokea kwetu na tumpeleke kwa wengine na hatimaye kwa ulimwengu wote. Tumsifu Yesu Kristo.